Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Agnes Moses Mbise. Nampenda Yesu, nimeokoka. Naipenda pia na madhabahu. Nakushukuru Baba, namshukuru mchungaji kiongozi, nashukuru uongozi wa kanisa, nawashukuru pia na wanamispa wote. Kwanza kabisa namshukuru Mungu hata kunipa uhai na kuwepo mpaka leo hii. Ni rehema na neema yake, si kwamba nastahili wala si kwamba ninafaa. Kwa sababu 2018 mwezi wa 10 niliugua ghafla, nilianguka bafuni na nilikaa huko labda sijui, sijajua, lakini nilikuja kutolewa huko, sijitambui, nilichukuliwa kama mzigo, kila kitu kimeshatoka. Na wanasema mtu ukishaona vitu vyote vimeshatoka, huyo mtu hayupo tena. Kwa hiyo nilichukuliwa. Kitu cha kwanza, msichana aliangalia simu akampigia mtumishi. Mtumishi alisema yuko Ndonyisambu, akamwambia lakini sasa hivi nitampigia mama, atakuja huko, mpelekeni hospitali, atakuja kumshughulikia huko huko. Watu walinichukua nikapelekwa Usa. Bahati nzuri na mchungaji akawa amekuja pale, hali ikawa sio nzuri. Nikachukuliwa tena na ambulance, nafikiri nikapelekwa Tengeru. Tengeru pale bado wakaendelea kunihudumia kwa maombi, mimi sijitambui. Nilikaa pale kama siku tatu, kama sio tatu ni nne, sijui. Pale wakasema nichukuliwe nipelekwe kwenye CT scan. Nilivyopelekwa, baada ya kukutwa kwenye kichwa kuna uwazi ambao unatiririsha damu kwenye ubongo. Kwa hiyo baada ya kupelekwa kule nikarudishwa tena Liganga, maana sasa nimekuja kuambiwa nilirudishwa Liganga nani Tengeru. Tengeru wakasema hawataweza, huyu mtu apelekwe Mount Meru. Nilikaa pale Mount Meru na watumishi wa Mungu wakiendelea na huduma, lakini bahati nzuri mtumishi nakumbuka alikuja akaniambia umenitambua, akaniombea, akaniambia umenitambua, nikamwambia wewe ni mtumishi na huyu ni mchungaji kiongozi. Nikatambua na wale watu waliokuwepo. Baada ya muda, yani ikawa kama vile simu inavyokata network, lakini baada ya kukata network akanirudia tena akaniombea. Baada ya kuniombea nikaendelea sasa ufahamu kurudi. Baada ya ufahamu kurudi, nilikaa pale ndio nikajitambua, kumbe hata kutembea mimi ninavyoongea nafikiria nina nguvu, kumbe nguvu kuanzia huku kote sina wala kuamka, naongea tu nikiwa nimelala hapo chini. Hiyo siku nikawa mkali, nikaambia sitakubali kuona navalishwa pampers, nataka niondoke niende mwenyewe. Wakaniambia hutaweza. Niling'ang'ana, mwisho nilianguka chini. Kuanguka nilikuwa kama gogo kuinuinua, na ndio maana walikuwa wanakuwa wakali kwa sababu kubeba siwezekaniki. Kwa kweli Ruti, Mungu ambariki yule ni mke mwenzangu, alipambana na mimi, ndiye alikuwa ananivalisha na kunifanyia kila kitu, lakini hakuchoka. Na nashukuru watumishi hawakuchoka, pia na wanamispa hawakuchoka, wengi sana waliniombea, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kutoka pale nilikuja nikaanza kutembea kwa kulazimisha, lakini baadaye nilisema niende nyumbani. Nilirudishwa nyumbani, bado nguvu kama mtoto anavyojifunza kutembea. Lakini baada ya siku kama wiki mbili nilisema naomba nifundishwe, yani kama vile unamfundisha mtoto, nashikwa huku na huku natembea. Lakini siku ya kwanza kuonekana pale ninakoishi hakuwa, mimi nikashangaa watu wengi wanasimama, hata kama ni watu walioko madukani wanainuka wananifuatilia kwenda kunichungulia. Nikauliza ni nini? Wakasema unajua ulikuwa huwezi kutembea. Kwa hiyo wanashangaa wenyewe, wakasema tunashangaa kumbe mtu anaweza akafa na akarudi. Kwa hiyo wao wakaona kama nilikufa nikarudi. Kwa hiyo walichokiri walisema kwa kweli kule huyo anakoabudu tunaamini Mungu yupo. Kwa sababu ni ukweli nilikuwa nimekufa lakini nikarudi. Nikajiuliza ni kitu gani mimi nilichomtendea Mungu? Nikiangalia sifai, nikiangalia si chochote, nikiangalia ni muovu, lakini Mungu kumbe ana huruma.
Aliniponya nilivyo na akaniokoa nilivyo. Kwa hiyo nambariki Mungu sana, na Mungu ni mwema, na tuendelee kumtegemea Mungu wa madhabahu hii. Angalii, ni sisi tunaweza tukajiangalia tukamwona huyu ni mwovu, lakini Mungu yeye anamjua undani wake. Wewe unamwangalia kwa nje, lakini Mungu anamthamini. Mungu awabariki sana na Mungu awapiganie, awatetee. Tusichoke hii huduma, bali tumwangalie mtumishi, tumwangalie mchungaji kiongozi, tuangalie na watumishi wengine kwa jinsi mtumishi atakavyowatuma kufanya huduma. Inawezekana kwa sababu anavyomtuma na Mungu anatenda, kwa sababu anaheshimu kile alichomwekea mtumishi wake. Mungu awabariki sana.